Unajua mwanangu, upepo huu una mengi ya kutufundisha. Hata ukiwa na nguvu kiasi gani, hauwezi kuzuia majani yote kuanguka. Ndivyo ilivyo na maisha, huwezi kufanya watu wote wakupende. Watu wanaokuchukia mara nyingi hawakuchukii kwa sababu ya wewe ulivyo, bali kwa sababu ya vile unavyowakumbusha kile ambacho hawana. Kila mtu anapigana vita yake ya ndani, na mara nyingi chuki yao sio ya kweli.
Lakini mzee, inauma, inaumiza kuona wanavyoniongelea vibaya.
Ndiyo mwanangu, inauma. Hauwezi kuepuka maumivu ya maisha, lakini una chaguo. Unaweza kuyatumia maumivu yao kujifunza au kuyatumia kujiumiza zaidi. Unapojali wanachosema watu, unawapa funguo za furaha yako. Jiulize, je, watu hao wana thamani ya kunyang'anya amani yako? Huu hapa ni ulimwengu wako. Wewe ni katikati ya duara hili. Watu wa karibu kama familia na marafiki wa kweli wapo karibu nawe, lakini wale wanaokuchukia wako pembeni kabisa. Usiruhusu watu wa pembeni waje katikati ya duara lako. Furaha yako ni hazina yako na lazima uilinde.
Lakini si rahisi mzee, maneno yao yananiandama kila siku.
Maneno yao ni upepo tu, na upepo mwanangu, huwezi kuushika. Unapokuwa na mizizi imara kama mti huu hapa, upepo wa maneno yao hautokung'oa. Wewe ndiye mwenye nguvu, sio wao. Kumbuka hili, simba haachi kulia kwa sababu fisi wanabweka. Simba anatambua thamani yake. Hivyo basi, wewe pia usisahau thamani yako. Endelea kutembea mbele hata kama wanazungumza vibaya. Matendo yako yatakuwa jibu bora zaidi kuliko maneno yao.
Asante mzee, nitakumbuka maneno yako. Nitajaribu kuwa kama mti ulio na mizizi imara.
Hapo ndipo ushindi wa kweli ulipo. Usiogope upepo wa maisha, badala yake kuwa tayari kukua hata katikati ya dhoruba.